Kiongozi wa kanisa la Holy Grace.
January I came here first
Mwezi wa kwanza alifika mahali hapa,
and look all the school classrooms
na alipofika hapa mwezi wa kwanza akaangalia madarasa yote ya shule,
and the president of the school and the leader of Meru tribe,
na akiwepo pamoja na mshili mkuu na mwalimu mkuu,
they asked me to support
wakamuomba kwamba kama kuna uwezekano wasaidie ujenzi wa madarasa,
reconstruction of the school. So our church, we pray a lot,
na kanisa likaomba
and some of our members donate some money.
na Wakristo wakajitoa kwa ajili ya Karangai,
So we will support, and also we will support more.
na tutaendelea kusaidia Karangai zaidi na zaidi.
Because as I see this school, there are
Kama alivyoangalia madarasa mengine, kuna jambo la kufanya zaidi.
something to do more. So I bless Karangai and Tanzania,
Na ibariki Karangai na Tanzania,
especially the students.
hasa wanafunzi.
I pray that they will be the leader of the world,
Ninaamini kwamba watakuwa viongozi wa Tanzania na dunia, sio Tanzania peke yake, dunia nzima.
not only for Tanzania, but for the whole world. And I will pray for that too.
Na nitaendelea kuomba hilo.
Thank you.
Asante.
Karangai ni shule ya iliyoanzishwa na jamii ya Wameru ili kuendeleza elimu, kwa sababu mwanzo kulikuwa na shida sana katika wilaya yetu ya Meru, hususan sehemu ya Meru. Watu wa mila wakaamua, viongozi wa mila wakaamua wajenge shule, lakini baadaye imefika mahali, kwa sababu wakati ule tulikuwa na zao la kahawa. Sasa lile zao la kahawa limepotea, kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu, lakini bahati ya nzuri na tuseme ni Mungu tu, imetokea hao ndugu zetu hao wakaja huku Tanzania, tukakutana nao na wakakutana na ndugu zetu, tukaomba ili tuwe na mawasiliano. Mungu akasaidia, wakakubali mawasiliano yetu, basi tukaomba msaada wa ukarabati wa shule ya sekondari ya Karangai, na kweli wametusaidia, na mpaka sasa hivi tunavyowaona kwa nia yao, inawezekana wakaendeleza na haya mengine ambayo yamebaki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu watoto wetu watapata elimu. Changamoto ni hizo za pesa, sababu eneo kweli ukitaka wanafunzi wasome vizuri unatakiwa kwanza usio, lakini uwezo ule tumeshindwa kuwa nao. Lakini changamoto nyingine, tuna changamoto kwa sababu lile zao ndilo tulikuwa tunategemea na limepotea. Walimu, namna ya kupata mahitaji ya walimu yanaleta shida. Lakini tunaomba Mungu kwa sababu hao wenzetu tunategemea kuwaomba ili watusaidie. Lakini kuna wakati mwingine mwenyekiti wa wazazi wa taifa alikuja kwenye makao yetu makuu, tukamwomba atufikishie ombi hili kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, ili hata angalau aweze hata kutuwekea mkono ili wanafunzi waendelee wapate hali ya elimu, kwa sababu kwa wakati huu sasa hivi hata kilimo chenyewe kinahitaji elimu, hata ufugaji unahitaji elimu, kila kimoja kinahitaji elimu. Kwa hiyo ili kuwe na hali nzuri ya maisha tunahitaji elimu.